Shetani anakuja kufanya vitu vitatu. Andika sasa.
Oh yes.
Cha kwanza, aibe, wizi, anakuibia. Cha pili, anasema kuua ili auwe. Cha tatu, anasema kuharibu. Lengo ni kufundisha tumaini lako. Huu mstari unaweza ukawa umeusoma lakini hujawahi kuelewa. Biblia inavyosema shetani anakuja aibe. Viko vitu vingi ambavyo shetani anaweza kuiba kwenye maisha yako. Shetani, unajua shetani sio kama mwanadamu, ni roho. Hawezi akaja kuiba kitu cha macho unachokiona kwa macho kilicho mwilini kabla hajaiba kitu chake cha rohoni kinachozalisha hicho cha mwilini.
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Yaani kabla shetani hajaiba afya yako, anatafuta kitu cha rohoni kinachozalisha afya nzuri, kinachohusika na afya yako, anaanza kuiba hicho, afu ndo anakuja kwenye mwili.
Oh yes.
Kwa hiyo akisema ili aibe, leo nataka nikwambie kitu cha rohoni ambacho anakiiba kabla vya mwilini ambavyo wengi tunalia, Bwana nirejeshe, Bwana nirejeshe ndoa yangu, nirejeshe afya, nirejeshe uchumi wangu. Sasa hapo ni vya mwilini, kuna cha rohoni alitangulia kuiba. Tunaenda pamoja? Leo mtu mmoja hapa hataibiwa kwa jina la Yesu. Tembea ukiwa unajua.
Napokea.
Ndio maana Biblia inasema hivi, shika sana ulicho nacho, asije adui akafanya nini?
Wakichukua.
Akaiba. Kwa hiyo nakufundisha kushika, sio kudai umeshaibiwa sasa udai. No, sasa hivi nakufundisha ushike ulicho nacho. Sema napenda nijue nilicho nacho kabla ya kujua nilichoibiwa.
Ndio.
Ukijua ulichoibiwa kabla ya kujua ulicho nacho, na ulicho nacho utaibiwa.
Amen.
Sema tumaini langu.
Tumaini langu.
Tumaini lako liko wapi? Shetani anapokuja kwenye maisha, cha kwanza ambacho anakitupia macho ni tumaini la mtu. Cha kwanza anaposema sasa nataka nimshambulie huyu binti, nimshambulie huyu mama, anatafuta tumaini lako liko wapi.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Akishajua umeweka wapi tumaini, ndio anaenda hapo ulipoweka tumaini.
Amen.
Yaani hicho ni cha kwanza. Wengine wanatumainia mali zao, ndio maana shetani anapiga mali zao. Wengine wanatumainia ndoa, ndio maana shetani anapiga ndoa zao. Kwa hiyo shetani hapigi ndoa kwa sababu kajisikia, kaona umeweka tumaini hapo, kwa anajua akipiga hapo amepiga tumaini. Shaba yake ni tumaini, sio ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Oh yes.
Nataka uelewe Biblia inavyosema mwizi ajili aibe. Anaposema kuiba, kitu cha kwanza kwenye wizi ni kuiba tumaini la mtu.